Mwaka wa kujijenga kwa upya kiroho, kimaisha na kimaendeleo. Na andiko letu la somo hili linatoka katika kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: habari ya Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu wakaniijia, yeye na watu wengine walioko Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamishoni waliosalia, na habari ya Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamishoni waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika utangulizi wa somo hili niliandika nikasema, tunapoiangalia habari hii ya Nehemia na kazi iliyokuwa imekwisha, iliyokuwa imeshika moyo wake sana juu ya Yerusalemu, kazi ya kujenga ukuta wa Yerusalemu na malango yake yaliyokuwa yametengenezwa, yameteketezwa kwa moto. Kuna jambo moja kubwa sana tunapaswa kujifunza katika maisha, hasa tunapokuwepo katika mwaka huu wa 2021, mwaka wa kujijenga kwa upya kiroho, kimaisha na kimaendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia anaeleza juu ya wana wa Israeli ambao walitawanyika baada ya dhiki na vita ilipoinuka Israeli. Wakapigwa Israeli, wakatawanyika, wakaenda kwenye nchi mbalimbali kwenye makimbilio, na wachache wao wakawa wamebakia pale Israeli, wakawa wanaishi kwa taabu, kwa mashutumu, kwa masimango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Nehemia alikuwa uhamishoni, na yeye alikuwa anatumikia kwenye nyumba ya mfalme, anatumika pale, anakula, anashiba, anapata mshahara. Lakini ndugu zake walipokuja akakutana nao, wakamwelezea habari zilizokuwa zinaendelea Israeli na watu jinsi walivyokuwa wanaishi. Moyo wake ukawa umeuma sana, umeuma sana. Maana Nehemia alipata habari za wana wa Israeli jinsi ambavyo walivyokuwa wanaendelea kuishi, na wengine walivyoanza kurudi wakaendelea kujenga nyumba zao na maisha yao, wakaanza kujiestablish. Lakini wakati wanajiestablish, Usalama wa taifa lao, usalama wa taifa lao, usalama wa maisha yao. Maana ule mji kama tunavyojua zamani, usalama wa mji wowote ulikuwa ni ukuta. Walikuwa wanazungusha ukuta ambao ndio ulikuwa ni ulinzi wao, na kulikuwa na malango ambayo watu wakitaka kuingia lazima apite kwenye lile lango, maana ukuta ulikuwa ni mrefu na ulikuwa na walinzi. Ndio maana unaposoma habari za wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani, walipotaka kuingia walikutana na ukuta, ikabidi wazunguke kwanza mara saba ili ule ukuta uanguke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hiyo ndio ilikuwa salama ya ule mji, hiyo ndio ilikuwa usalama wa ule mji. Tunapoangalia mambo haya na tunayaweka kwenye context au kwenye maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu, katika maisha yako kuna kitu kinachoitwa security ya maisha. Security ya maisha, security ya maisha au usalama wa maisha yako. Kama hauna security ya maisha, unaweza ukajenga nyumba, unaweza ukajenga vitu, lakini baadaye vikaja vikaporomoka vyote, vikaisha vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongelea juu ya kujijenga kwa upya au kwa kufanya kwa upya, ni wakati wa kutafakari security ya maisha yangu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndicho kilichomliza sana Nehemia, maana aliona hawa watu wanahangaika kufanya vitu, lakini vitu wanavyovijenga wakati wowote vinaweza kuporomoshwa na maadui waliowazunguka, maana hawana security, walikuwa hawana habari. Hakuna hata mmoja alikuwa anawaza juu ya kujenga ule ukuta ambao utaleta ulinzi wa mji wa Yerusalemu usije ukavamiwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika somo langu nilisema watu wengi wa leo tuko bize kukimbizana na kutafuta maisha zaidi, kutafuta maendeleo zaidi, kutumika zaidi katika huduma zisizo za kudumu. Tunapenda kupata baraka ya leo leo na zinatumika leo leo. Hatuna muda wa kukaa na kutafakari kuifikiria kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usalama wa kesho, maisha ya kesho. Tunapoongelea security ya maisha, tunaongelea uvuke kwenye kuwaza mawazo ya leo leo, chakula cha leo leo. Ni sawa, leo unaweza kuwa na chakula, lakini kesho yako imekaaje? Umetafakari kesho ya watoto wako imekaaje? Ni vitu gani unavipanda leo ambavyo vitashikilia kesho yako? Ni vitu gani unavyovifanya leo ambavyo vitashikilia kesho yako? Au unafurahia tu baraka ya leo leo, muujiza wa leo leo, chakula cha leo leo? Watu walio wengi wako namna hiyo, wanatafuta vitu vya leo leo, yaani nguvu yao yote imejikita kutafuta vitu vya leo leo. Hicho ndicho kilichomliza Nehemia alipouangalia mji wa Yerusalemu, alipoangalia wana wa Israeli, hawa watu wametoka utumwani na wanakimbizana kujenga nyumba, kufufua nyumba zao, lakini hawatafakari kufufua ile security ya mji. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu, watu tuko bize kuhangaika na vitu vya leo leo. Watu hawajaitambua siri hii kubwa. Nimeandika nikasema hii ndiyo siri kubwa ambayo mwaka huu nataka tuiangalie, mwaka wa kujipanga kwa upya. Lazima mwaka huu tufike mahali pa Fikiria kujenga mambo yatakayotuhakikishia usalama wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi kubwa tulionayo, utafakari. Na sio rahisi, sio rahisi kuijenga kesho yako vizuri, sio rahisi, sio kitu chepesi. Maana kitu unachokipanda leo utakivuna baada ya miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote hawa watu unaoona wanaenjoy maisha, wanaenjoy baraka, walipita kwenye mchakato huu, walisota, kama ni wazazi wao walisota, wakatengeneza msingi ambao umewasaidia leo. Na Muhindi mmoja nilikuwa namsikiliza, alikuwa anahubiri kanisa moja huko Dar es Salaam. Anasema, najua ni kitu cha kusikitisha sana. Anasema Marekani biashara ya utumwa imefanyika karibu miaka takriban 100 hivi iliyopita. Ilikuwepo Waafrika wakasombwa wakakaa kwenye mashamba miaka kama 100 hivi iliyopita. Wako kule wanaishi mpaka uhuru umetokea na mpaka ile biashara ya utumwa ilistopishwa, wakawa huru, wakawa Marekani weusi wanakaa kule. Lakini mpaka leo hii Marekani mweusi anahangaika, analia, anasema maisha ni magumu, ni maskini, ni mtu wa kusaidiwa mpaka leo. Akasema kwa mfano watu sisi Wahindi ambao walienda kule miaka 10 iliyopita, leo hii wameshika uchumi. Wao ni madaktari bingwa, wao wana hospitali, wao wana maduka, wanafanya supply chain. Anajiuliza inakuwaje huyu Mwafrika aliyekaa miaka 100 bado yeye anahangaikia umaskini mpaka leo. Amekaa miaka 100, mtu amemkuta miaka 10 iliyopita, leo hii yuko ameshikilia uchumi. Ni kwa sababu Waafrika wengi tunawaza maisha ya leo leo, mkate wa leo leo, hatutaki kuwaza mkate wa kesho utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongelea kujiumba upya, kujijenga upya katika maisha yetu, ni lazima tufikirie future zetu, maisha yetu ya baadaye yatakuwaje, maisha ya watoto wangu niwawekee msingi gani, maisha ya familia yangu nitakayoianzisha niweke misingi gani ambayo itanisaidia ili maisha ya kesho yasiwe kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hicho ndio kilikuwa kilio cha Nehemia. Alilia akasema, ninataka kwanza, kitu cha kwanza ni kujenga security ya huu mji, security ya maisha. Je, katika mawazo yako ulishawaza security ya maisha yako ni nini? Ulishawahi kukaa ukatafakari security ya watoto wako ni nini? Leo ninaposema juu ya somo hili, anza kutafakari, anza kuandika mipango ambayo itajenga security ya maisha yako. Tunapoongelea security ya maisha yetu au usalama wa maisha yetu, hatuongelee issue ya kujenga vitu vikubwa kama vile magorofa kwenye maisha au kuwa na viwanda. Hatuongelee issue ya kujenga magorofa na viwanda. Mungu akitujalia hayo ni sawa kabisa. Security ya maisha yetu iko kwenye kufanya vitu ambavyo vitakuweka mahali pa kuacha kutegemea kitu kimoja tu kwenye maisha. Hiyo ndio security tunayoongelea. Napoongelea sio kwamba ujenge maflati ya majengo. Mungu akikujalia kufika huko ni sawa, lakini tunapoongelea security ya maisha tunaongelea juu ya kufanya vitu ambavyo vitakuondoa wewe na Lazima kila mmoja wetu awekeze kwenye vitu vitakavyomfanya kila mahali akifika watu wamuone umuhimu wake. Lazima tufike mahali pa mtu kuwekeza kwenye ubongo wake au ufahamu wake, ambapo popote pale atakapopita wamtake abaki. Hizo ndio security. Mtu hawezi kukuondoa kama umewekeza kwenye akili yako, kama umewekeza kwenye busara zako, kwamba wewe ukifika mahali watu wanakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kokote unakokwenda watu wakuhitaji. Hizo ndio security za maisha. Mtu usiwe na tabia ambazo watu wakizigundua watake kukuepuka. Hiyo ni vitu ambavyo havikujengei security ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maswali muhimu ambayo unatakiwa kujiuliza unapofikiria juu ya kujenga security ya maisha yako, kuna maswali muhimu ambayo niliyaweka mahali hapa. Namba moja, kama wewe ni mfanyakazi, ujiulize, kama hii kazi ikiisha, nini kitashikilia maisha yangu? Hiyo ndio namba moja. Kama hii kazi inayonipa mkate, inayonipa ada, inayonipa kujenga, ikiisha, nini kitashikilia maisha yangu? Hiyo ni namba moja. Unajiuliza maswali ya namna hii, anza kujitafakari. Swali la pili nasema, kama wewe ni mfanyabiashara, ufike mahali pa kujiuliza, kama hii biashara ikiharibika au ikiporomoka, nini kitashikilia maisha yangu? Hiyo ndio tunaongelea security ya maisha. Kama wewe ni mkulima, kama ukulima usipoenda vizuri, ujiulize nini kitashikilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe unatumia nguvu, au unaishi ukikoroga zege, unaishi ukinyanyua tofali, nguvu hizo zikiisha, ujiulize nini kitashikilia maisha yako. Hayo ndio maswali ya muhimu. Kama wewe ni fundi, ukipata tatizo la afya ukashindwa kufanya ufundi wako, ujiulize nini kitashikilia maisha yako. Hiyo ndio security ya maisha. Hiyo ndio security ya maisha ninayoiongelea katika ujumbe huu, na hii inahitaji kujijenga upya, inahitaji kujipanga upya. Na haijalishi uko kwenye stage ya maisha ya namna gani. Ukianza leo kwa hatua moja, Bwana atakupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia alianza na hilo wazo, akaomba ruhusa kwa mfalme, amwambia niachilie niende nikaujenge ukuta. Itanifaidia nini mimi kula vyakula vya kifalme mahali hapa, wakati mji wangu unateketea, wakati makaburi ya babu zangu yameharibiwa, wakati lango la Yerusalemu limeteketea, itanisaidia nini mimi? Akaomba ruhusa, kalia sana, akamwomba Bwana usiku na mchana, akamwambia Bwana, tega sikio lako, nataka kujenga security ya mji wangu. Na inawezekana, nakwambia inawezekana, lakini usipochukua hatua una hatari huko mbele. Una hatari kubwa. Lazima, nimeandika nikasema, ni lazima tufike mahali pa kumtaka Mungu na nguvu zake atutoe kwenye maisha ya kushikilia tawi moja tu katika maisha.